Na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Pia nami namshukuru Mungu. Mungu ni mwema, namuona akiwa kimbilio, akiwa tegemeo katika ndani za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tulipoachana mahali hapo, wale ambao tumeonana katikati ya wiki, wale ambao tulipezana tangu siku ile ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Hakika naendelea kuona mkono wake ukiwa kimbilio na tegemeo katika ndani za maisha yangu. Ninapomuita hakika haniachi bali anaitika. Bwana Yesu asifiwe. Nikitumia kwamba hata nyinyi pia ni wazima katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa kutupa kibali siku ya leo kuweza kuingia katika nyumba yake ni kwa ajili ya ibada yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua kwamba jinsi ulivyopata nafasi kufika mahali hapa, kunaye mwenzako ambaye anatamani hata sekunde lakini hakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakao hospitalini wakiwa hawakuweza, wengine wakao majumbani hata kuinua mkono wakiwa hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe Mungu ametutunuku na ametupa hii zawadi ya kuweza kuingia katika nyumba yake ni kwa ajili ya ibada yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na sababu ya kumwambia Mungu ni asante, ni kwa ajili ya kibali ambacho ametupa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa maandiko ni yale yale, Biblia ni yale lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Tunapo mtumishi wa Mungu anapochaguliwa na kusimama mahali, amekuja ni kwa ajili tukaweze kutiana moyo kwa ajili ya kujengana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama jinsi venye tunaambiwa neno ushirika, huu ushirika ama ushirika ni sisi ambao tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kanisa hili ni jengo ambalo limeandaliwa tu tuje mahali hapa kwa kukutana ni kwa ajili ya kutiana moyo na kujengana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa la ukweli ndiko nalo mimi katika ndani ya moyo wangu, na kanisa la ukweli uko nalo wewe mwenyewe katika ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu maneno machache tu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukajifundishe kuhusu kuwa tayari kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa tayari kwa wakati unaofaa. Agriamana mako kana tayari kwa ule muda ambao unaezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunaweza tukasaidiana kuwa tayari kwa wakati ambao unaofaa. Tunaweza toa mfano gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kibinafsi ama wewe uko umepanga safari ya kutoka huku kuelekea pengine nyumbani kule. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kabisa mimi safari yangu nataka niondoke na boti la saa moja ama gari ya saa moja niwe niko kule, niko katika gari. Bwana Yesu asifiwe. Bali lazima kuna mbinu fulani ambazo utazitumia katika huo usiku wote. Kama ni matayarisho utajitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kupiga pasi, utapiga pasi hiyo asubuhi, maana nataka hiyo saa moja wewe umefika kule. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kama ni kupiga pasi unapiga usiku, unapaki vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kwako unaweza oga wewe usiku, asubuhi usioge ukarukia na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana unataka kuwahi nini? Kuwahi ile time. Haleluya. Sasa yale matayarisho yako ambayo utayafanya katika ule, ili nia zako na fikra zako ama malengo yako, unajua kwamba ikifika saa moja niwe nimevuka kule na niko katika gari. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa umedhamiria katika ndani ya moyo wako itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ama watumishi wa Mungu waliojiandaa, Bwana Yesu asifiwe, kwa wakati unaofaa. Haleluya. Ama waliojitayarisha kwa wakati unaofaa. Maana unajua kwamba kama kuna kitu tunakitarajia ama kuna kitu umekipanga, lazima kile kitu ukakifanyia mpango fulani ama matayarisho fulani, ndio kile kitu kikaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika maandiko yetu ya leo. Tusome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango ule wa 25 kuanzia ile 1 mpaka 13. Ambaye amepata atanisaidia kusoma.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 25. Mlango wa
Kuanzia 1 mpaka 10.
kuanzia 1 hadi 13. Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 kuanzia fungu la kwanza.
Tunapoyapitia huwa yanatufundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na wale wana wale 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba katika wana wale 10 hao, tunaambiwa kuna wale watano walikuwa ni wenye busara na watano walikuwa ni wale wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa kwamba walikuwa katika matayarisho ya kuweza kumlaki bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hili ambalo nilikuwa nimeanza kulizungumza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa wana wale hao, kuna wale watano waliokuwa wamejitayarisha vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale watano walikuwa wamejitayarisha si vile sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa kwamba walikuwa wametayarisha taa zao kuziweka mafuta. Haleluya. Mahali hapa tunajifundisha nini? Tunajifundisha kwamba wakati wowote ama kila saa unapopanga jambo, panga jambo ambalo ni Tunaambiwa hili kundi la kwanza ambao ni wale wenye busara walikuwa wamebeba taa zao, wameweka mafuta, halafu wamebeba na akiba wameweka kando. Haleluya. Hawa wengine nao tunaambiwa kwamba walikuwa wamejitayarisha, lakini wamebeba yale mafuta ambayo wameweka kwa taa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua hapo ukianza kufanya jambo, mimi nikifanya hivi, naona hiki kitu pengine kama ni shopping umepanga kufanya shopping. Hii shopping ambayo naifanya, najua kwamba itamaliza mwezi ama itamaliza wiki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa atoke mwanzo, hii shopping nimeifanya, lakini siona kuacha niongeze ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watumishi wa Mungu tunaambiwa kwamba wote walijitayarisha kwa taa zao kuweka mafuta, lakini kuna hawa watano wenye busara wakaweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa wengine nao wakajaza mafuta wakidhania kwamba yale masaa yatafika na waweze kumlaki bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika maandiko tunaambiwa kwamba katika ule mstari wa 6 kuteremka hapo chini, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba usiku wa manane ulipowadia, Bwana Yesu asifiwe, bwana harusi akawa amewadia, amefika karibu, na kwamba jitayarisheni, maana bwana harusi yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba alikuwa amelala. Haleluya. Walipoamshwa wakaanza kujitayarisha, akiangalia huyu taa lake limezima, huyu lake bado liko hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wakasimama mahali kwa kutayarisha taa zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamuka na wakaanza kujitayarisha, wakaanza kukukuta kukuta. Bwana Yesu asifiwe. Walipoanza kuwakisha taa zao, kama taa zimeisha mafuta. Haleluya. Tunaambiwa hawa watano wenye busara walikuwa wamebeba akiba, wakachukua ile akiba na wakajaza katika mataa yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wengine ambao ni hawa wapumbavu katika hili kundi la pili walikuwa hawajabeba akiba. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuwafuata hawa watano, wakaanza kuwaomba, tusaidieni na sisi hata kama ni kidogo. Lakini maandiko yanasema wakajibiwa kwamba hiki chenye tumebeba ilikuwa tumebeba kile cha kututosha sisi na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakabidi waanze kutapatapa, tutafanya nini? Watoke wakaweza kutafuta mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona ile hasara na ni yale ambayo mchungaji alikuwa anazungumza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa tayari kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa tunaambiwa jinsi walivyoshika njia na walivyotoka wenzao huko wakajitayarisha, wakaweka taa zao, wakawakisha, wakaendelea kuimba na ili wakamsubiri bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wengine walipotoka kwenda kutapatapa, wakaenda kwa wauzao, wakaenda kununua. Waliporudi, tunaambiwa huku nyuma bwana harusi akaja na wakamlaki, wakaweza kuingia naye. Bwana Yesu asifiwe. Hawa nao walipoenda kupata, waliporudi, walipokuja kugonga mlango, tunaambiwa kwamba alitoka akamwambia, siwajui nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa niwe ni mimi ama ni wewe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila Jumapili kuanzia Jumatatu, tuanze hiyo Jumatatu. Jumatatu hakuna ibada yote hapa kanisani. Lakini Jumanne uko hapa ni kwa ajili ya ibada ya kuombea familia. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano uko hapa maana wewe ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Alhamisi hukosi kwa sababu ni kwaya, uko hapa. Ijumaa uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi uko hapa mpaka hiyo Jumapili. Ukiangalia hiyo wiki yote imeongozana, kunayo mipango ya ibada mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa hiyo yote tumetayarishiwa ili tumepangiwa hizi ibada ili tukapatikane, ili tukaendelee kutayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukajitayarisha katika hii safari yetu ambayo ni ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa tunaambiwa kwamba jinsi pengine ni mtumishi ama mchungaji amesimama kupanga hii ratiba ya ibada mahali hapa. Ijumaa uko hapo, wewe hupatikani. Huo ni wa Jumapili mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani taa lako likija chajiwa hivi leo hapa, uchajiwe na hii ibada ya kwanza ni ibada ya pili, umetosheka mpaka Jumapili tena. Bwana Yesu asifiwe. Je, umejitayarisha vipi? Huyu bwana harusi ambaye tunamtarajia akija, utakuwa mmoja wapo wa kuingia ama utakuwa ni wale ambao kutoka hatukujui? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni tukasimame mahali kwa kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akaangalie jinsi alivyosimama katika huduma yake katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa kwamba hatujui siku wala saa ambayo atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni tukajiweke tayari ili ikifika ule wakati na ukiwadia, tukawe sote tuko tayari, tukaweze kumlaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini itakuwa ni hasara ili ya kwamba imefika hiyo siku halafu wengine anasema hawa nawajua, hawa siwajui. Itakuwa ni hasara mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hawa wanawali kumi wale wapumbavu, wale watano ambao walikuwa ni wapumbavu, si walikuwa mahali pale wakakesha na wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuwa ilipofika usiku wa manane wakaambiwa jitayarisheni, maana bwana harusi yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakiangalia hivi taa zao zimezimika, hakuna mafuta. Wengine walikuwa Haleluya. Lakini sisi watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, wacheni tukasimame mahali kwa kuweza kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili ajapo leo tukaweze kumlaki sote mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa hakuna yule kwamba huyu ni wa kwenda, huyu ni wa kubaki. Tunapotaka sisi sote atakaposhuka mahali hapa akaweze kuchukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kubaki ni wewe mwenyewe na ukitaka kuenda ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi ibada ambazo zimepangwa mahali hapa zilipangwa ni kwa ajili ya kila mtu akaweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ya Jumanne hupatikani, Jumatano hupatikani, Alhamisi hupatikani, yaani ibada zote wewe umeshikika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu natarajia kwamba akishuka mahali hapa ukaweze kuwa miongoni wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale kukugonga mlango, nifungulieni, tumekuja, tulikuwa hapa, mlikuwa hapa, wengine wanajua, lakini yule mwenye ulikuwa mnamtarajia anasema kwamba mimi siwajui nyinyi na wajua hapo hawa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ukiangalia pengine kuanzia hiyo saa 1 mpaka saa 9 ama saa 8 ulikuwa pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi kimoja mimi huwa nikikiangalia huwa kinanitia moyo sana na kunijenga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mjamaa mmoja alikuwa yeye katika akilala, kuna ndoto zenye zinamkujia ambazo si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anaota mizimu inakuja, mizimu inamfukuza mbio, inamtishia kwamba atakuua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa akasema, si ni kwa sababu nalala mimi. Halafu akaletewa, akaambiwa kama ujue hii usiku wa leo ukilala hutaamuka wewe. Sasa yule jamaa akasema, acha nichukue uamuzi. Kama usiku wa leo ndio wangu wa mwisho, sitalala. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akafika akakula vizuri, akajitayarisha, akaenda kupanda kwa kitanda yake. Akihala shiti mwanamume makifu hata lakini agereza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekaa pale kwa kitanda. Akasema kwamba hapa leo ni leo, silali. Ni moto kama anataka kuniua aje aniue nikiwa niko macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama anasubiri nifumbe macho yangu ndio aje achukue roho yangu, hataweza kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Na yule jamaa akamwona ni mjasiri. Maana alifikia mwisho mpaka akawa anaanza kusinzia hivi. Akaanza kusinzia, sauti inamkujia, achukue maji oshe uso. Anashuka kwa kitanda na kuchukua maji anaosha uso. Arudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kusinzia tena, anachukua vidole vyake anafanya hivi haya maji ili asipate kulala. Bwana Yesu asifiwe. Maana nia ya hii katika ndani ya moyo wake alijua kama hapa nikifumba macho kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunastahili kuwa hapo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacheni tukaingie hapo mahali kwa kuweza kujitayarisha kwa gharama zozote. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu mwanadamu akaweza kuvunja moyo ama mtu aone akakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ujue kwamba ukisimama mahali kwa kusema mimi nataka kufanya hiki lakini mbona nikifanya hiki fulani naambia hiki, usimuone yule fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana fulani hana miguu yote ya kupeleka wewe. Simama na mguu wako na utende ile kazi ambayo Bwana amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akachukua wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Akidhani kabisa hili jeshi ambalo nimelichukua litatosha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuwaweka mahali ili wakeshe wakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa alipoenda na aliporudi akikutanza gamba zile. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kwamba hamkuweza kukesha nami hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana roho iradi lakini mwili ni dhaifu. Na hicho ndio ambacho kinatusumbua mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusikiliza huu mwili utakupeleka mahali ambapo ni pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana pengine umeamka hivi asubuhi ama jana wewe kabla hujalala unasema mimi kesho nataka kanisani ifike saa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika ile masaa kama ni ujitayarishe, hata pengine umeweka alarm kabisa ili ukaweze kufanya nini? Ukaweze kuamka mapema. Ikifika ile time alarm inalia, ngoja kidogo, unazima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na uliweka mwenyewe, hukawekewa na mwenzako ama jirani yako mwenyewe ya kwamba nataka ifike masaa fulani nikaweze kuamka niombe nijitayarishe nifike kanisani mapema. Lakini ikifika ile time alarm inaanza kulia, unaona ni kelele, unafinya mahali ili uendelee, nenda nilale kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tusisikize mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa kama hii mili yetu ni dhaifu, roho iradi lakini mwili ni dhaifu. Ukisikiza mwili utapotea mpendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacheni tukajitoe, tukasimame katika njia inayostahili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana watumishi wa Mungu hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walipoenda kukaa, ingelikuwa sikusikiza mili yao hawangelala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pengine walisikiza ule uchovu na usingizi unakuja, wakapitiwa na wakalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo Bwana Yesu asifiwe. Mimi ibada ya leo sitaki kuikosa kabisa. Naomba Mungu anisaidie nikaweze kupatikana hiyo ibada. Haleluya. Unajitahidi kabisa unakuja, lakini ukifika mahali hapa ni kile cha form 1, form 2, form 1, form 2. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utaamka ile masaa ya mwisho watu wakishirikiana na katika nini sala ya neema wakitoka wakienda. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umepata nini? Hujapata kitu, inakuwa ni hasara kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni kujitoa, wacheni tukajitoe wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasimame katika huduma ya Bwana, tukaifanye vile ambavyo anataka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukajitoe tukaweze kusimama kikamilifu ni kwa ajili ya huduma ya Bwana. Usiangalie mtu fulani ataniambia nini ama nikisimama nitaambiwaje. Bwana Yesu asifiwe. Liondoe kabisa, maana ujue ukisimama mahali hapa, husimami ni kwa ajili ya mzee wa kanisa, wala husimami kwa ajili ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama ni kwa ajili ya Bwana, maana ujue yeye ndiye ambaye amekuita. Kama nitakuwa kundi lile kwamba siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali ujiulize na mimi nijiulize. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi najijua mwenyewe na wewe unajijua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukae kujua kwamba kuna hasara kama hutajitayarisha ama hutachukua uamuzi ulio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuona mtu mzuri ukija mahali hapa, huduma unafanya vizuri kabisa. Mchungaji akwambia fanya hivi, hata ndio wakaanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ukitoka mahali hapa kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo si vya kumpendeza Mungu. Pengine wewe ni mtu ambaye huna upendo kule nje, upendo ndio hapa ndani tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitoka kule huna upendo na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wale majirani zako hata hamcheki. Na unasema mimi niko harakati ya kwamba namsubiri huyo si Kristo, namsubiri Bwana harusi. Nimejitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujue hiyo siku atakaposhuka mahali hapa atachukua wale ambao ni watakatifu peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambao utakuwa bado kuna vitu bado unavifanya, utawekwa hapo kando kumalizia kwanza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa wakati wowote wapendwa, tukawe tayari, tukajitayarishe ili atakapoingia leo ama ni kesho, sote tukawe tuko tayari. Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno limekuwa zuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba mmebarikiwa nyote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefundishika na kitu kimoja kati ya hayo yote, lakini nimejifundisha kwamba wokovu ni wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni wa siku ulio, si wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeona kwamba wale walikuwa masaa yote katika usiku wote wakimngojea bwana harusi, lakini ile dakika ya mwisho ndio walifeli mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi tujifunze kutokana hao wanawali, wale wanawali. Bwana Yesu asifiwe. Hao watano waliokuwa ni wapumbavu, tujifunze kutokana hao kwamba unapokuwa katika safari, ile dakika ya mwisho ndio inaangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki katika hilo neno. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki na akuongezea hata kesho ukaweze kutufundisha zaidi na zaidi. Maana tumeona mama yetu, yani anataka kutufundisha, kutufundisha, kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ndio ambao umekuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikapate kumkaribisha mchungaji akaendelee akatufungie ibada. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kujiweka tayari. Amen. Unajua mafundisho haya kuweza kuyapata huwa ni nadra sana. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia mwanadamu alivyo. Unajua hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuipanga safari yake na kiwe gari kutoka saa 1 aende pale saa 2 na amebuka kabisa. Amen. Yule ambaye hajabuka anaweza kwenda saa sababu ya magari pale hata saa 8 unapaa. Umeenda kwa ofisi ya Tawakali ama University, umebuka. Unaenda Mombasa 1000 na ngapi, mia ngapi? Na 200. Alafu ufike pale, gari ni kutoka saa 1 ufike pale saa 3. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na binadamu wako very accurate kwa wakati na mpangilio ya kwao wa shughuli zao, lakini kwa Mungu ndio kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.